Ni kona ya kwanza katika mchezo, ni ya kwanza pia kwa Kenya. Inawekwa na Mwenda ndani kule, Kenya moja. Timu ya taifa ya Kenya wanatumia kona ile, ni mlinzi yule Alphonce Omija akikutana na kona iliyochongwa maridadi sana, Matthew Malisau Mwenda akapiga kichwa kile na kujaza kambani. Ethiopia wanabaki wanashangaa tu. Goli ikiwa ni moja kwa timu ya taifa ya Kenya, umri chini ya miaka 17, na hii ni kuwania kufuzu AFCON ya vijana. Kichwa kizuri sana kinapigwa na Alphonce Omija. Walinzi wote wamemwacha, ni free header, wote wamemwacha tu kama wamezubaa kweli kweli. Chama, walifanya nini ya walinzi wa Ethiopia?
Naam. Hao walinzi wa Ethiopia walifikiri ule mpira utapigwa far post. Na huyu winga anayewambia huyu wa Kenya.
Dhibitiwa na Alphonce, wanasogea tena vijana wa Kenya. Oscar, na mchezaji analala chini kule, amenyanyuka mwenyewe Alphonce, hataki kulala tena, wanashambuliwa. Beyene, bao safi kabisa. Haya ndo magoli mwana ukame, captain yule wa Ethiopia Beyene Bayse alidrive mwenyewe akaachia fataki moja ikajaa kambani, goalkeeper Otieno amebaki anashangaa, goli tamu kama lote hivi. Ethiopia moja, Kenya moja, kuwania kufuzu AFCON Under 17 2019 ukanda wa CECAFA. Zuri mno hili. Captain huyu Beyene Bayse, angalia alifyatua kombora lile, wacha wewe, kipa amebaki anashangaa tu. Lazarus Otieno, 1-1. Goli zuri sana Jumapili. Chama,
Sawa sawa. Toka mwanzo unaona kabisa Ethiopia wanapiga sana mipira ya mbali.
wamekuwa salama Ethiopia. 2 against 1. Wajira, mtu ameshalamba kule, hakuna mwenzio wa kumwachia nafasi ile tena. Bayse mbili, ni yule yule, ni yule yule wa dakika 34. Beyene Bayse, captain wa Ethiopia, anapiga shuti lingine la pili. Kwake yeye ni mashuti mawili on target, magoli mawili, 2-1. Ni nadra sana kwa striker kupiga mashuti mawili yote akafunga, ndo anachokifanya. 2 shot on target, 2 goals.
Kaingia moja kwa moja. Goalkeeper kagusa, lakini tayari alikuwa off timing.
Mtu kakubali vizuri, inaingizwa ndani kule, anatafuta weka ndani kule, tutu. Bao zuri sana, Keith Imbali, diving header. Hivi vichwa vinaonekana Ulaya tu hivi, amehamisha Ulaya kuileta uwanja wa taifa Dar es Salaam. Striker yule wa Kenya, timu ya vijana hii chini ya umri wa miaka 17, Keith Imbali ana equalize, amelevel uwanja. Ilicheza cross, alipiga diving header, kichwa cha chini chini hivi kama hataki. Itazame kipa Alzal Marco alitanua mbavu zile, angevunja mbavu zile. 2-2. Magoli manne yameshafungwa mpaka sasa dakika 39. Ni kona ya kwanza katika mchezo, ni ya kwanza pia kwa Kenya. Inawekwa na Mwenda ndani kule, Kenya moja.
Timu ya taifa ya Kenya wanatumia kona ile, ni mlinzi yule Alphonse Omija
Haya, Mwenda amesha mwacha, Mwenda ingiza ndani kule, cheza mlinzi yule uzuri kabisa.
akikutana na kona iliyochongwa maridadi sana, Matthew Malisau Mwenda akapiga kichwa kile na kujaza kama hii ni kuwania kufuzu ya vijana.
Muhaba Musa, kona. Inaonekana amepata shilingi. Oh. Ule mpira aliucheza akawa ameslide katika nyasi.
Kichwa kizuri sana kinapigwa na Alphonce Omija.
Ni kona
Walinzi wote wamemwacha, ni free header, wote wamemwacha tu kama wamezubaa kweli kweli.
inawekwa kona kule ndani. Mpira bado upo, refa anasema endeleeni kucheza.
Chama, walifanya nini ya walinzi wa Ethiopia?
Naam.
Kuna mchezaji yuko chini, wameita madaktari, wamelaumu hao, wanaona kama wameonewa.
Hao walinzi wa Ethiopia walifikiri ule mpira utapigwa far post. Na huyu winga anayewambia huyu wa Kenya.
Ni hat-trick kwa captain wa Ethiopia Beyene Bayse, anaoshangaza Kenya hapa na anakwenda kuruka juu mithili ya Cristiano Ronaldo akiwa na mwiga nyota huyo alidrive mwenyewe akaachia fataki moja ikajaa kambani, goalkeeper Otieno amebaki anashangaa, goli tamu kama lote hivi.
Mchezaji analala chini kule, amenyanyuka mwenyewe Alphonce, hataki kulala tena, wanashambuliwa. Beyene, bao safi kabisa. Haya ndo magoli mwana ukame, yule wa Ethiopia Beyene Bayse ambaye ndo nahodha anazidi kuwadidimiza Kenya. Beyene Bayse mchezaji hatari kweli kweli, furaha ni kubwa kwake akiiwakilisha Ethiopia nzuri kabisa.
Ethiopia moja, Kenya moja, kuwania kufuzu AFCON Shambulia Beyene Bayse, angalia alifyatua kombora lile,
Kenya wakageuziwa kibao kule bench kule, hawaamini nini ambacho kimetokea, wamekodoa macho tu.
Hawaamini kilichotokea.
wacha wewe, 3 amebaka na shangaa tu.
3-2.
Lazarus Otieno 1-1.
Mziki wa Ethiopia unakuwa mzito hapa kwa Kenya.
Na Kenya mwisho wa siku ndio
Goli zuri sana Jumapili Chama.
Sawa sawa.
wanahaga mashindano kwa dakika zilizobaki, sidhani kama wanaweza kupata ushindi.
Toka mwanzo unaona kabisa Ethiopia wanapiga sana mipira ya mbali.
Wamekuwa ni wa pili.
Wamekuwa salama Ethiopia.
Kama matokeo yatabaki hivi na wanaongoza hapa vijana wa Ethiopia wa Habeshi hawa.
2 against 1. Wajira mtu ameshalamba kule, hakuna mwenzio wa kumwachia nafasi ile tena.
Wa Ethiopia hawajapoteza mechi hata moja katika mechi zao zote nne walizocheza.
Bayse
Wako vizuri kweli kweli,
ni yule yule, ni yule yule wa dakika 34.
unbeaten mpaka sasa hivi.
Beyene Bayse captain wa Ethiopia anapiga shuti lingine la pili.
Oche
Kwake yeye ni mashuti mawili on target, magoli mawili, 2-1.
bado anatafuta namna. Imbali Keith, Said Musa, Nicholas Ocheng,
Ni nadra sana kwa striker kupiga mashuti mawili yote akafunga, ndo anachokifanya.
Oscar
2 shot on target, 2 goals.
anawamiminia ndani kule, wafanye mambo yao.
Beyene Bayse 2 kwa Ethiopia, 1 Kenya.
Ezekiel
Goli hayo matatu dhidi ya mawili ya Kenya, dakika zimebaki 3.
Kulia kwa goalkeeper ambaye mpira ukaingia moja kwa moja. Goalkeeper akagusa, lakini tayari alikuwa off time.
Ni wakati ambao unaweza kupoteza muda, sio kwa vitendo, unapoteza muda kwa kukaa nao mpira, kupiga pasi
mtu kakubali vizuri, inaingizwa ndani kule, anatafuta
Weka ndani kule, tutu.
na kumiliki kwa njia yoyote ili muda uweze kwenda.
Bao zuri sana Keith Mbali, diving header.
Ocheng kwenda juu, goal kick.
Hivi vichwa vinaonekana Ulaya tu hivi, amehamisha Ulaya kuileta uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Striker yule wa Kenya, timu ya vijana hii chini ya umri wa miaka 17, Keith Mbali ana equalize, amelevel uwanja.
Angalia goli.
Ilijaza cross, alipiga diving header, kichwa cha chini chini hivi kama hataki.
Hiyo ndio ilikuwa hat-trick ya Beyene Bayse.
Itazame,
Majirani hawa wa Tanzania, Kenya, mambo yanazidi kuwa mazito kwao, dakika zinayoyoma.
alizama hapo, alitanua mbavu akivunja, angevunja mbavu zile. 2-2. Magoli manne yameshafungwa mpaka sasa, dakika 39.
Offside. Ocheng wanapoteza sasa. Mintesno Wajira anaiomba pale, anaweka pembeni, pasi nzuri kabisa ile, goalkeeper ameshatoka.
Count.
Bayse
Hat-trick.
Ni goli zuri sana, ni hat-trick. Ni hat-trick kwa captain wa Ethiopia Beyene Bayse, anaoshangaza Kenya hapa na anakwenda kuruka juu mithili ya Cristiano Ronaldo akiiwakilisha Ethiopia uzuri kabisa.
Hat-trick.
Ilipigwa counter attack, shambulizi la kujibu. Walikuwa wanashambulia Kenya wakageuziwa kibao
Kule bench kule, hawaamini nini ambacho kimetokea, wamekodoa macho tu.
Hawaamini kilichotokea.
Ethiopia wanasonga mbele wakiwa washindi wa kwanza wa kundi B. Tusubiri tuone nafasi nyingine tena hiyo. Wajira,
Wajira, goli la 4 4G. Baada ya kuhangaika sana, yule central striker wa Ethiopia Mintesnot Wajira, jezi nambari 9, anaweka goli la 4 kwa Ethiopia. Kenya 2. Sasa matumaini yamezikwa rasmi, Kenya wanatoka, hakuna shaka yoyote. Ilikuwa 1 against 1. Goalkeeper alitoka Otieno akaunyanyua ule mpira maridadi sana, kipa akausindikiza kwa kugusa ukazama kambani. Magoli manne, 4G Ethiopia, Kenya 2.
Dhahma hii sasa.
Angalia striker ile goli alivyofunga, angalia alivyotoka na mpira, speed yake anavyobiti yule nani beki, goalkeeper anakuja, angalia shuti analopiga na kevu ule mpira unaingia golini.
Mpira umemalizika, Kenya wanaingia, Kenya wanatoka. Ethiopia ni washindi wa kwanza kundi B, wanakwenda nusu finali. Alama 12 wanafikisha vijana wa Ethiopia. Mpira unasainiwa na referee wa mpambano huu, unasainiwa na referee Abdul Karim Twagiramukiza ili kumkabidhi captain yule wa Ethiopia Beyene Bayse ambaye amepiga hat-trick katika mchezo huu akipeleka timu yake Ethiopia hatua ya nusu finali ya mashindano haya ya kuwania kufuzu AFCON ya Under 17 2019 hapa Tanzania. Takwimu hizo, Ethiopia ambao wamekwenda hatua ya nusu finali wamezidiwa umiliki wa kandanda asilimia 52 kwa 48, ingawa wameshinda magoli 4-2 4G. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 7-7, lakini ukiangalia kadi za njano zimetoka 3 kwa Ethiopia, 1 kwa Kenya, na kukuwa na kadi nyekundu. Kona ni 2 kwa Ethiopia, wamepiga kona nyingi Kenya. Ni uwiano wa takwimu kwa dakika zote 90.
Ambapo sasa mchezo ambao utafuata ni kati ya Tanzania na Uganda, Ethiopia na Rwanda, nusu finali. Mechi imemalizika Ethiopia 4 Kenya 2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.